Kilichonisikitisha mimi ni zile siku 10 alizozitoa kwa serikali kufungulia kanisa lake, wakati ufutwaji wa usajili wa kanisa ulifuata sheria. Maana yake nategemea hata ufunguliwaji wa kanisa lazima ufuate sheria, sio matakwa ya mtu. Kwa hiyo mimi nimuombe Bwana Josephat Gwajima, masuala ya kisheria hayataki miemko, awe mvumilivu kama ambavyo alikiuka sheria za jumuiya sura namba 337. Pia hivyo hivyo wale ambao waliona kuna haki ya yeye kufutiwa, yeye akaenda mahakamani, mahakama ikiona hakukiuka atarejeshewa. Lakini kuipa serikali siku 10 maana yake nini? Maana yake anataka kuichonganisha serikali na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, kitu ambacho kinatengeneza chuki, kinaondoa umoja kwenye taifa. Kwa watu wa namna hii tunaweza tukawaona ni kama wanataka kuwachonganisha Watanzania ili tusikae kwa utulivu na amani kwenye taifa.